بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم أو خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون على الناس. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, halitawacha kuwa kundi katika umati wangu qaimatan bi amrillah, ni lenye kusimama kwa amri za Allah, la yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru wale wenye kuwakosesha nusra au kuwakhalifu, hatta yati amrullahi wa hum dhahiruna ala nnas, mpaka itakuja amri ya Allah na hali wao ni wenye kudhihiri, ni wenye kuwashinda watu wengine. Qala Sheikh Raslan, la tazalu la nafia, la tazalu hii la hapa ni nafia, inakanusha. Wa nafyu zawali yadullu ala istimrari baqai hadhihi taifa fi dunya, kukanusha hiyo zawal inafahamisha kuendelea kubakia kikundi hiki hapa duniani. Tulielezea jana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea na zinazokataza mambo ya vikundi vikundi na kufarikiana katika Uislamu. Mtume sallam baada ya aya kukataza za Allah kukataza vikundi vikundi, iwe ni jamaa moja tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tumesoma hadithi nyingi, pia anakataza jambo hilo la kufarikiana vikundi vingi, wabaki watu ni kundi moja tu. Hadithi hii pia ni mwendelezo wa hadithi hizo za jana kwamba taifa liwe moja, kundi liwe moja la Waislamu linalofuata aqida na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa anasema la tazalu, la hii ni nafia, wa nafyu zawali yadullu ala istimrari baqai hadhihi taifa fi dunya. Kukanusha hiyo zawal inafahamisha kuendelea kubakia kundi hili hapa duniani, litabakia kundi hili la Ahlus Sunna wal Jamaa. Wayazidu hadha idahan anna akhir alhadith yuakidu awwalahu, huzidisha kuweka wazi kwamba mwisho wa hadithi unasisitiza ule mwanzo wake. La tazalu fa fi akhirih hatta yati amrullah, halitawacha kuendelea kundi hili la ummati wangu lenye kusimama kwa amri ya Allah, hatta yati amrullah, mpaka ije amri ya Allah ya kiyama. Wa hum dhahiruna ala nnas, hali ya kuwa kundi hilo la ummati wangu ni lenye kuwashinda na lenye kudhihiri kwa watu wengine. Qala wa taifa tashmalu alwahida fa akthara, taifa, neno taifa linakusanya mtu mmoja na zaidi ya mmoja. Wafihi, na katika hadithi hii, anna du'ata alhaqi laysa lahum adadun muayyan wala makanun muayyan wala zamanun muayyan, walinganizi wa haki hawana idadi maalumu na hawana mahali maalumu na hawana muda maalumu, bal yakhtalifuna fi azminatihim wa amkinatihim wa ajnasihim wa adadihim, bali wanatofautiana walinganizi wa haki katika zama zao na sehemu zao na jinsi zao na idadi yao. Illa anna aljami'a lahum huwa almanhaju alhaq, isipokuwa kinachowakusanya hao wote ni manhaji hii ya haki, njia hii ya haki. Duati wa haki hawana idadi maalumu, hawana nchi maalumu, hawana mahali maalumu wala muda maalumu, wanatofautiana, lakini kinachowakusanya walinganizi wa haki ni manhaji hii ya haki. Qaimatan bi amrillah fihi anna da'wat alhaqi dhahiratun daima. Mtume sallam aliposema qaimatan bi amrillah, la tazalu ta'ifatun min ummati qaimatan bi amrillah, Neno hili ndani yake kuna dawa ya haki, kwamba dawa hii ya haki itadhihiri daima, itadhihiri daima mahma kan a'da'u hadhihi da'wa, lakini dawa hii itadhihiri daima. Walakinna dhuhuraha yatafawatu bihasabi alahwal, lakini kudhihiri kwake dawa hii kuna tofautiana kulingana na hali zenyewe. Kuna mahali pengine dawa ina nguvu, kuna mahali pengine dawa ni dhaifu, lakini dawa hii ipo kila mahali na itaendelea ila yaumil qiyama. Wafihi, pia katika hadithi hii, anna da'wata alhaqi bidhuhuriha wa wuduhiha ala ad-da'ina laha tukhalifu tilka ad-da'awat allati tatajannabu adh-dhuhura. Pia katika hadithi hii ni kwamba dawa ya haki kwa kudhihiri kwake na uwazi wake juu ya wale wenye kuilingania hutofautiana na dawa hizo nyingine ambazo zinajiepusha kudhihiri. Dawa hii ni ya haki, haifichi jambo. Dawa hii ni ya haki, manhaji yake ni ya kudhihirisha, hakuna mambo yanayofichwa katika dawa hii. Dawa, kila mlinganizi anaeleza uwazi wa dawa hii, hakuna jambo la siri linalofichwa, kinyume cha dawa nyingine ambazo zinajiepusha na kudhihirisha mambo yao. Dawa nyingine zote, dawa al-Ikhwan al-Muslimun, dawa ya makhawarij, wote wanaficha ficha mambo yao, lakini dawa hii ya haki inadhihirisha, haina kuficha. Watatamidu ala sirriya walghumudhi taratan, dawa hizo nyingine zinategemea mambo ya siri na kufichwa dawa zao mara nyingine. Wa ala talawuni, na kubadilika badilika, watakhafi, na kujificha, taratan ukhra, mara nyingine. Hizo dawa nyingine ndiyo zina mambo hayo ya siri siri na kujificha ficha na kubadilika badilika. Lakini dawa hii ya haki ni dawa ya uwazi, hakuna jambo la siri linalofichwa. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, la yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, hawatawadhuru wenye kuwakosesha nusra wala wenye kuwakhalifu hao, hatta yati amrullah, mpaka ije amri ya Allah, wa hum dhahiruna ala nnas, na hali wao ni wenye kudhihiri na ni wenye kuwashinda watu wengine. Fihi, katika neno hili, anna liduati almanhaji alhaqi mudharrin wa mukhadhilin wa mukhalifin, ni kwamba walinganizi wa manhaji hii ya haki wana watu wenye kuwadhuru na watu wenye kukosesha kuwasaidia na kuwa panusra, na kuna wenye kuwakhalifu. Dawa hii ina watu ambao ni maadui, wanaweza wakawadhuru, wanaweza wakakosesha nusra, wanawakhalifu. Hii ni maneno yaliyochukuliwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa na ndiyo kweli, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila dai wa haki ana watu ambao wanamkhalifu na watu ambao ni maadui zake. Hii ni kila mahali. Wafihi tathbitu Allahi ta'ala wa hifdhuhu liduati alhaqi. Pia katika hadithi hii kuna kuwathibitisha Allah mtukufu na kuwahifadhi walinganizi hao wa haki. Wadhalika bidaf'i dharari almukhadhilin wa mukhalifin, wahifadhi huko ni kwa kuzuia madhara ya hao wenye kuwakosesha nusra na madhara ya hao wenye kuwahalifu. Wafihi dawamu almukhalafa lida'wati alhaqi wa ahliha, na pia katika hadithi hii kuna kudumu kuikhalifu dawa hii ya haki na kuwakhalifu watu wake. Lazima kuna wapinzani wanaokhalifu dawa hii ya haki na kuwakhalifu watu wa haki. Hii ni tangu wakati wa Mtume za sallam alikuwa na maadui na mpaka siku ya Kiyama, kwa dalili ya hadithi hii. Idhan wafihi dawamu almukhalafa lida'wati alhaqi wa ahliha, katika hadithi hii kuna kudumu kukhalifu dawa hii ya haki na kuwakhalifu watu wake. Lazima kuna wapinzani wanakhalifu dawa hii ya haki, wala hawana dalili yoyote, hawana dalili yoyote ya Qur'ani na Sunna na aqwali sahaba, hawana dalili yoyote, basi ni kuonesha tu upotevu wao jinsi ya kukhalifu na kupinga dawa hii.
Wafihi dawamu hifdhi llahi ta'ala lida'wati alhaqi wa ahliha. Pia katika hadithi hii kuna kudumu hifadha ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhifadhi dawa hii ya haki na kuwahifadhi watu wa dawa hii. Wafihi dawamu hifdhi llahi ta'ala lida'wati alhaqi wa ahliha. Wafihi dawamu naf'i hadhihi at-ta'ifati al-mubaraka lianfusihim walinnas. Pia katika hadithi hii kuna kudumu manufaa ya kundi hili lenye kubarikiwa, kuwanufaisha, kuzinufaisha nafsi zao, pia kuwanufaisha watu. Katika hadithi hii kuna dawamu nafi hadhihi taifati almubaraka lianfusihim walinnas, kudumu manufaa ya kundi hili lenye kubarikiwa Ahlus Sunna wal Jamaa, kunufaisha nafsi zao na kuwanufaisha na kuwapa manufaa watu, bima yadulluna alayhi nnasa min alkhairi walhuda, kwa yale wana watu katika khairi na miongozo. Hili jambo kila mara nalizungumzia. We ukizunguka misikiti yote mitupu, ni baada ya swala watu hao wamekwenda zao, haijulikani swala zao wameswali sahihi. Hao maduati wa batil hata hawajali watu wanaswali sawasawa, watu wanatawadha sawasawa, hakuna kufundisha lolote. Watu wakishaswali ndivyo sivyo, hao enda zao, hakuna darsa zinazowekwa misikitini. Lakini ukija katika misikiti ya Sunna wal Jamaa unaona durus, watu wanafundishwa aqida, watu wanafundishwa fiqh, watu wanafundishwa kila masala, wanafundishwa katika misikiti yao. Hii ndiyo maana ya neno hili, fihi dawamu nafi hadhihi taifati almubaraka lianfusihim walinnas bima yadulluna alayhi nnasa min alkhairi walhuda. Kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ahlus sunna a'rafu nnasi bilhaqi wa arhamuhum lilkhalqi. Ahlus sunna wanaijua zaidi haki na wanahuruma zaidi na watu, wanawahurumia watu Waislamu, kuwafundisha dini yao, kuwafundisha ibada zao, aqida, manhaj, wanawahurumia watu. Hawa hawahurumii watu, hawahurumii watu hawa watu dawa nyingine za batil, wachekesha watu tu. Mwanamke sijakifanya hivi, mwanamke akikaa hivi weka hivi, nafundisha watu. Kwani watu wenyewe hawana akili kukaa na wake zao mpaka uwafundishe watu wakae na wanawake walale vipi? Wewe darasa nzima wafundishe mwanamke akilala hivi na wewe lala hivi. Ni darasa watu wafundishwa hizo misikitini. Kakaa mtu na jikoti lake na jikofia lake lafika huko juu ya feni. Subhanallah. Waislamu wataka kufundishwa dini yao, aqida yao, na wataka kufundishwa Waislamu wajue aqida sahiha, wajue manhaj sahihi, wajue ibada sahihi zafanywa vipi. وفيه أن أصحاب الحق من هذه الطائفة هم أدرى الناس بالبدع علما وأبعدهم عنها عملا. Pia katika hadithi hii ni kwamba watu wa haki wa kundi hili la Ahlus-Sunna wal Jamaa wanajua zaidi kuliko watu wengine mambo ya uzushi, ilman, kwa kuzijua, wa abaduhum anha amala, na wanajiweka mbali zaidi na bid'a hizo kwa kuzitumia. Hawatumii bid'a, wanatahadharisha watu wa mambo ya bid'a. Wa ashadduhum minha hadharan wa tahdhira, na kundi hili la Ahlus-Sunna wal Jamaa ndiyo kundi ambalo lina tahadhari zaidi na bid'a na kutahadharisha watu zaidi na bid'a, liluzumihim lisunna, kwa sababu ya kulazimiana kwao na sunna. Ahlul haqi, Ahlus Sunna wal Jamaa, at-Taifatul Mansura, wanatahadharisha watu na mambo ya uzushi na kuwalazimia na kuwahimiza watu sunna. Hawa wanafanya bila aksi, hawa wanahimiza watu bid'a na kutahadharisha na sunna. Wafihi wa huwa aljami'u likulli ma sabaqa albisharatu li ahli da'wati alhaqqi biannahum humul mansurun fi dunya bibaqa'i da'watihim. Pia katika hadithi hii kuna jambo ambalo linakusanya yote yaliyotangulia. Jambo gani? Albisharatu li ahli da'wati alhaqi, kuwapa bishara, kuwapa habari za furaha watu wa da'wa hii ya haki kwamba wao ndio wenye kunusuriwa hapa duniani, bibaqai da'watihim, kwa kubakia hii da'wa yao, wal mansuruna fil akhirah, na ndio wenye kunusuriwa huko akhira, bihusuli alaqibati alhamida, kwa kupata mwisho wenye kusifiwa, wal aqibatu lilmuttaqin, Na mwisho mzuri ni wa wale wenye kumcha Allah. وعن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال من أمتي قوم ظاهرين على الناس حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. Hawataacha kuendelea katika umati wangu watu ambao dhahirina ala nnas, ni wenye kudhihiri kuliko watu wengine, hatta yatiyahum amrullah, mpaka iwajilie amri ya Allah, wa hum dhahirun, na hali wao ni wenye kudhihiri na ni wenye kushinda. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi hatta taquma as-sa'a. Hadithi imekuja kwa alfadh tofauti tofauti na wapokezi tofauti tofauti. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqi, halitawacha kuendelea kundi katika ummati wangu ni lenye kudhihiri juu ya haki, hatta taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Wa an Imran ibn Husayn radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna ala alhaqi dhahirina ala man nawaahum hatta yuqatila akhiruhum almasih ad-dajjal. Halitawacha kuendelea kundi la ummati wangu, yuqatiluna ala alhaqi, wanapigana kwa haki, dhahirina ala man nawaahum, hali ya kuwa ni wenye kudhihiri na wenye kuwashinda wale wenye kuwakhalifu, wenye kuwafanyia uadui, hatta yuqatila akhiruhum almasih ad-dajjal, mpaka wa mwisho wao amuue almasih ad-dajjal. وعن سلمة بن نفيل الكندي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال من أمتي أمة قائمة على الحق ظاهرة حتى تقوم الساعة وحتى يأتي وعد الله. Halitaacha kuendelea kundi katika umati wangu, qaimatun ala alhaqi, lenye kusimama juu ya haki, dhahiratun, lenye kudhihiri, hatta taquma saa, mpaka kitasimama kiyama, wa hatta yati wa'dullah, na mpaka ifike ahadi ya Allah. Wa an Thawban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaqqi la yadhurruhum man khadhalahum hatta yati amru Allahi wa hum kadhalik. Halitaacha kuendelea kundi la umati wangu hali ya kuwa lenye kudhihiri juu ya haki, hawatawadhuru wenye kuwakosesha nusra mpaka ije amri ya Allah, na wao wako hivyo hivyo katika haki. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لن يبرح هذا الدين قائما يقاتل في عليه عصابة من المسلمين حتى تقوم الساعة. Haitawacha kuwa dini hii ni qaima, ni yenye kusimama, yuqatilu alaihi, wanapigana juu yake kundi la Waislamu, hatta taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Litakuwepo kundi linasimamia mambo haya ya dawa na kusimama kwa ajili ya kuitetea dini, hatta taquma saa, mpaka kitasimama kiyama. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين إلى يوم القيامة. Halitawacha kuendelea kundi la ummati wangu, yuqatiluna ala alhaqi, wanapigana juu ya haki, dhahirina, hali ya kuwa ni wenye kudhihiri, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. وعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تزال عصابة من أمتي يقاتلون على أمر الله قاهرين لعدوهم لا يضرهم من خالفهم حتى تأتيهم الساعة وهم على ذلك. Ipokewa na Uqba ibn Amir al-Juhani radhiyallahu anhu asema, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, halitawacha kuendelea kundi katika umati wangu, yuqatiluna ala amri llah, Linapigana kwa amri ya Allah. Qahirina liaduwihim, hali ya kuwashinda maadui wao. La yadhurruhum man khalafahum, hawatawadhuru wenye kuwakhalif. Hatta taatiyahum saa, mpaka kiwajie kiyama. Wa hum ala dhalik, na hali wao wako katika hali hiyo hiyo. Idhan hadithi hizi zote zinaelezea kundi hili la Ahlus Sunnati wal Jamaa, at-taifatu al-mansura wal firqatu an-najia. وكما في رواية معاوية رضي الله عنه في الفرقة الناجية وهي الجماعة، كما كتك رواية معاوية رضي الله عنه كتك فرقة الناجية akasema وهي الجماعة، na hiyo firqatu najia ndiyo hilo jamaa, kundi moja. Waljamaatu an takuna ala alhaqi walau kunta wahdak, jamaa ni kuwa juu ya haki hata kama uko peke yako, maadamu uko katika haki ndio wewe ni jamaa. Waljamaatu an takuna ala alhaqi walau kunta wahdak, ni kuwa wewe uko juu ya haki hata ukiwa peke yako. Walhaqu ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haki ni ipi? Haki ni aliyoileta Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama arafna alhaqa alladhi jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam illa min tariqi ashabihi radiyallahu anhum, hatukuijua haki hii aliyoileta Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa kwa njia ya masahaba wake radiyallahu anhum. Hakuna anayejua aliyejua haki aliyoileta Mtume isipokuwa ni hawa masahaba. Masahaba wake ndio waliojua haki hii aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamadha ba'da alhaqi illa dhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa hiyo haki ni mambo haya aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha masahaba wake, masahaba wakawafundisha tabi'in, tabi'in wakawafundisha atba'u tabi'in, mpaka kufikia kwetu. Hiyo ndiyo haki. Kinyume cha hivyo ni upotevu. Wa min asbabi halaki al-umami sabiqa, na ni katika sababu za maangamivu na kuangamia umma zilizotangulia, atafarruq ni kufarikiana, wa kathratu likhtilaf, na wingi wa kutofautiana. Hizi ndio katika sababu za kuangamia umma zilizotangulia, atafarruqu wa kathratu likhtilaf, la siyama fil kitabi almunazzali alayhim, hasa hasa katika vitabu au kitabu walichoteremshiwa. Walipotofautiana sana tu katika kitabu walichoteremshiwa, ndio ikatokea kuangamia kwao. Waqad qala lana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, dharuni ma taraktukum fa innama halaka man kana qablakum bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, niacheni ma taraktukum, muda wa kwamba mimi nakuachieni mambo yenu, kwani waliangamia waliokuwa kabla yenu, bikathrati sualihim, kwa wingi wa kuuliza kwao, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na ikhtilafu yao kwa mitume wao. Waliangamia bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na ikhtilafu zao kwa mitume wao, wakawakhalifu mitume, wakawapinga mitume, ndiyo sababu ya kuangamia kwa hao waliokuwa kabla yenu. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo jiepusheni nalo. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo lolote fajtanibuhu, jiepusheni nalo. Wa idha amartukum biamrin, na nikikuamrisheni jambo lolote, fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi mnachoweza. Fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikikukatazeni jambo lolote jiepusheni nalo. Sasa ndio tulivyo hivyo hivi, twafuata makatazo ya Mtume twayawacha? Hapana, twafanya kinyume. Yale yanayokataza ndiyo tunaoyafanya. Msijengee makaburi, makaburi yajengewa. Msifanye bid'a, bid'a zinafanywa. Tena watu wanajenga makaburi na tiles sasa hivi. Tiles zimetiwa, labda bado mafeni tu katika makaburi hayajawekwa, lakini tiles zimeanza kuwekwa sasa hivi kwenye makaburi. Yale yale aliyokataza Mtume ndiyo yanayofanywa.
Faidha nahaitukum an shay'in fajtanibu, nikikatazeni jambo lolote jiepusheni nalo. Wa idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo lolote litekelezeni kiasi cha mkinasi mnachoweza. Sasa walillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala ameupenda ummati huu, hawaangamizi kama alivyokuwa akiwaangamiza watu wa mitume wengine waliokuwa wakiwa khalifu mitume wao. Lakini sisi tunamkhalifu Mtume sallam katika makatazo yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuhurumia. Lakini makatazo ya mtume ndiyo yanayofanywa sasa hivi. Watu wa bid'a wanafanya haya haya makatazo ya mtume ndio wanaoyafanya, amri za mtume wanaziweka nyuma. Fatariqu alkhalas min alfurqa walikhtilaf, njia ya kujinasua na mfarakano huu na ikhtilafu hizi, huwa ittiba'u tariqi alfirqati an-najiya almansura, ni kufuata njia ya kikundi hiki kinachosalimika, kikundi chenye kunusuriwa. Wa hiya aljamaa, na kikundi chenyewe ni hii jamaa moja. Hakuna mambo ya kufarikiana farikiana, watu hawa ni hivi, watu hawa ni hivi, hawa hawataki hivi. Fatariqu alkhalas min alfurqa walikhtilaf, njia ya kujinasua na mfarakano huu na ikhtilafu hizi, huwa ittiba'u tariqi alfirqati an-najiya almansura, ni kufuata njia ya kikundi hiki chenye kuokoka chenye kunusuriwa. Wa hiya aljamaa, na kikundi chenyewe ni aljamaa. Wa humul ladhina yasiruna ala athari an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, hao jamaa ni wale wanaokwenda katika kufuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Wa humul ladhina yaltazimuna minhaja an-nubuwa, na hao jamaa ndio wanaojilazimisha njia hii ya utume. La yaadiluna an dhalika wala yahiduna anhu, hawapotoki, hawaiwachi njia hii wala hawapotoki wakenda katika njia nyingine. Hadithi hizi ziko wazi, hadithi ziko wazi hizi za kuamrisha jamaa moja, firqa moja itakayosalimika, itakayookolewa na kunusuriwa. Lakini baadhi ya Waislamu hawana haja na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana mambo yao mengine. Mpaka katika ibada pia Mtume anakhalifiwa. Hizi hizi ibada tunazosali pia watu wa bid'a wanamkhalifu, wanaongeza ongeza pia katika ibada. Wacha manhaji na aqida, hii ibada pia, hizi hizi swala pia wanaongeza ongeza mambo yao, si ndio? Ndio. Mnaogopa kusema ndio? Ndio. Ushafahamu? Ndio, wanaongeza ongeza. Adhana wanaongeza, iqama wanaongeza, kila kitu wanaongeza ongeza watu wa bid'a, si ndio bwana? Kunuti sijui wanatia, hawaogopi wao. Wa tariqul khalasi ittiba'u salafi salih, njia nyingine ya kujinasua ni kuwafuata hao watu wema waliopita, qaulan, kwa maneno, wa amalan, na vitendo, wa i'tiqadan, na itikadi, wa adamu mukhalafatihim, na kutowakhalifu hao watu wema waliopita, wa adamu shudhudhi anhum, na kutotoka katika kiasi chao, liannahum humul firqatu najia, kwa sababu hao ndio kikundi chenye kusalimika. Wa man tabi'ahum ma'ahum, na watakao wafuata hao watakuwa pamoja nao, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, wale watakaokuwa katika mfano wa nilivyo nalo mimi hii leo na masahaba wangu. Haya mambo nilionayo mimi hii leo ya itikadi na manhaji na ibada, atakayefuata haya naye atakuwa pamoja na hao, kama katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile wasabiquna alawwalun min almuhajirin walladhina tabauhum biihsan, watakao wafuatia hao kwa wema, nao pia Allah atawaridhia na atawapa hizo pepo. Kwa hiyo aya hizi na hadithi zote zinaamrisha Waislamu wawafuate hao masahaba waliofundishwa Uislamu msafi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Atakayemwasi mtume baada ya kumbainikia huda, muongozo huu sahihi, wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Qala waman aula bi an yasduqa ala sabilihi sabilu lmuminin qabla ashabi nabii saa sallam, nani ni aula kufaa njia yake ambayo ndiyo njia ya waumini kabla ya masahaba wa mtume saa sallam? Ni hao masahaba ndio sabili lmuminin. Sabili lmuminin ni hao masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafuata njia nyingine isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam. Wasaat masira, jahannam ni mbaya marejeo yake. Aya inatahadharisha watu kumwasi mtume na watu kutofuata manhaji hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Aya inatahadharisha hivyo. Thumma qala الشيخ رسلان: فاتباع سبيل المؤمنين وهم الصحابة وأتباعهم من الأئمة المهتدين المتبعين لهم بإحسان هو سبيل النجاة. Kufuata njia ya waumini ambao ni masahaba na wafuasi wao katika viongozi wenye kupata mwongozo, wenye kuwafuata hao kwa wema, wenye kuwafuata hao masahaba kwa wema, huwa sabilu najah, ndiyo njia ya kuokoka. La sabila linnajati illa hadha, hakuna njia ya kuokoka isipokuwa hii. Antattabia nahja salafika salihin, kufuata njia hawa watu wema wako waliotangulia, min ashabi nabiyika alamin, katika masahaba wa mtume wako mwaminifu sallallahu alayhi wasallama, wa radiyallahu anhum ajma'in. Aya hii haina maana nyingine isipokuwa hii. Aya hii haina maana nyingine isipokuwa maana hii. Ni aya muhkama, hakuna kwamba ina ihtimali ya maana nyingine kwamba yafaa kutofuata njia ile, hakuna maana hiyo. Hii ina maana moja tu na iko wazi, ina maana moja iko wazi, wajibu wa kufuata njia hii ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Aya haina maana mbili wala haina maana tatu. Aya ina maana moja tu, wajibu wa kuwafuata na kufuata njia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim, vinginevyo mtu anapotea. Aya haina maana mbili, ina maana moja tu. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na aya hii inathibitisha hadithi zile za iftiraq kwamba vikundi vyote vitakavyokwenda dhidi ya kikundi hiki vitakwenda motoni. Aya hii inathibitisha hadithi zile, nuwallihi ma tawalla, mtu ambaye anamwasi mtume baada ya kumbainikia mwongozo akafuata isiyokuwa njia ya masahaba, tutamwelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa aya inathibitisha hadithi ile ya iftiraq kwamba vikundi vyote vitakavyokwenda kinyume cha manhaji hii vinakwenda motoni isipokuwa aljamaa, kundi moja peke yake. Halafu waseme kwamba oh, hawa wanatoa watu peponi wanawaingiza motoni. Si hii aya ya Allah. Allah mwenyewe ndio kawaingiza motoni watakaokwenda kinyume cha njia hii, sio sisi. Tafsirini hii wanusli jahannam, fasirini jahannam ni pepo. Nyinyi mahizbi mnaosema sisi tuatia watu motoni, hatuingizi watu peponi, ifasiri wanuslihi jahannam, ifasiri jahannam kwamba ni pepo. Wahizbia tu bwana, kupoteza watu bwana. Aya ziko wazi hivi, aya ziko wazi hizi, hazina maana nyingine. Aya ina maana moja tu hii, atakaye kwenda kinyume cha manhaji hii, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Aya iko wazi. Kwa hiyo watu wasipotoshwe na hawa mahizbi na mubtadia, wasipotoshwe. Ni wajibu wa kila Muislamu kufuata kundi hili moja aljamaa lililoamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.